Leo sisi wahariri tunakutana kujadili maendeleo ya taaluma ya habari nchini. TEF ni taasisi pekee inayokuwa na mikutano ya kitaaluma kila mwaka kwa miaka 12 mfululizo sasa. Na katika mikutano hii tunajadili maendeleo ya taaluma, tunaweka mikakati ya kuboresha weledi, uwajibikaji, ustahamilivu na uendelevu wa taaluma ya habari nchini. TEF ina ushirikiano wa karibu na taasisi nyingine za kihabari nchini kupitia Umoja wa Wadau wa Haki ya Kupata Habari CORI, ambao tuliwaalika na walipaswa kuwepo hapa ukumbini, naamini wapo. Na kimsingi tunafanya nao kazi bega kwa bega kwa nia ya kujenga taaluma bora na endelevu katika nchi yetu. Ujuzi tulionao kwenye vyombo vya habari sisi kama wahariri, tunaendelea kuurithisha kwa wahariri vijana waunganishe teknolojia mpya inayokuwa kwa kasi, tuwe na vyombo vya habari imara vinavyohudumia wananchi kwa maendeleo ya taifa letu. Jukwaa la Wahariri Tanzania limeendelea na mkakati wake wa kuunganisha wahariri na waandishi wa habari nchini kuzungumza lugha moja ya kitaaluma. Kwa ushirikiano na CORI, kwa sasa taaluma yetu imepiga hatua kubwa kwa kuwa na umoja imara unaotuwezesha kushirikiana kuendeleza taaluma. Katika mwaka wa kitaaluma tunaoumaliza leo, Jukwaa la Wahariri Tanzania na wadau tumetoa mafunzo mengi ya muda mfupi na ya muda mrefu kwa wahariri na waandishi wa habari nchini katika nyakati mbalimbali. Ni kutokana na mafunzo haya, idadi ya kesi zilizokuwa zinapelekwa mahakamani zinafunguliwa dhidi ya vyombo vya habari zimepungua kwa kiasi kikubwa. Imefika wakati sasa tunamaliza mwaka mzima bila chombo chochote cha habari nchini kufunguliwa kesi na mtu yeyote au serikali. Tunasema ukuaji huu wa kitaaluma ni ishara nzuri na yenye afya kwa maendeleo ya taaluma yetu. Tangu Rais Samia aingie madarakani, kumekuwepo ushirikiano mkubwa kati ya serikali na vyombo vya habari. Tunaomba kushukuru sana. Sambamba na kumshukuru Mheshimiwa Samia, naomba uniruhusu nikushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Nape Nnauye, na watendaji wa wizara yako ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa ushirikiano mkubwa mnaotupatia katika kazi hii. Uchumi wa vyombo vya habari, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya uchumi wa vyombo vya habari si nzuri nchini. Utashuhudia hata magazeti uliyoyafungulia Februari 10, 2022 ya Mwanahalisi, Mawio, Mseto na Tanzania Daima kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa bado hayajaanza kuchapishwa. Ukweli si kwamba bado yamefungiwa, bali hayana uwezo wa kiuchumi kulipia gharama za uchapishaji na usambazaji. Hali iko hivyo hivyo kwa magazeti yaliyoko sokoni au mitaani, redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Kimsingi hali si nzuri. Kwa hata wadeni wa vyombo vya habari wanaodaiwa hadi sasa hawajalipa madeni yao sugu ambayo tumeyaorodhesha mara kadhaa, na deni la jumla linakaribia shilingi bilioni 20 kwa vyombo vya habari bila kutaja riba. Kuwa na mchakato wa muda mrefu juu ya marekebisho ya sheria za habari kuwa na viwango vya kimataifa. Sheria hizi na utendaji wa baadhi ya watangulizi wako vilishusha heshima ya Tanzania katika orodha ya nchi zinazoheshimu uhuru wa vyombo vya habari duniani kutoka nchi ya 71 mwaka 2016 hadi nchi ya 124 mwaka 2021. Hili halikuwa jambo jema. Mwaka jana tumepanda nafasi moja na kuwa wa 123. Tuchukue nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri Nape kwa kupambana kadri ulivyoweza ukaingiza mapendekezo ya serikali ya marekebisho ya sheria ya huduma za habari MSA 2016 kupitia mswada wa marekebisho madogo madogo ya sheria mbalimbali. Februari 10 imekuwa ni siku ya neema kwa vyombo vya habari nchini, maana magazeti uliyafungulia Februari 10 na marekebisho ya mswada wa sheria ya habari yameingia bungeni Februari 10, 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru na kutambua marekebisho mengi yaliyopendekezwa. Tunashukuru na kutambua marekebisho mengi yaliyopendekezwa na serikali ikiwamo hili la kufuta kashfa kugeuzwa jinai. Marekebisho haya yataifanya Tanzania kurejesha heshima yake na pengine kwa kasi ya Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huenda si muda mrefu Tanzania itakuwa katika orodha ya nchi 50 bora duniani zinazoheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Naamini lengo hili Tutalifikia mapema kabla ya mwaka 2025 kwa kasi ya marekebisho ninayoiona. Kila tulichoomba katika mapendekezo ya wadau kibadilishwe katika sheria hii ya MSA kimeingizwa katika marekebisho yanayopendekezwa. Hivyo tunaomba usichoke Mheshimiwa Waziri, katika hatua hii ya Bunge kujadili mswada huu, tutaomba tuendelee kuja kukuona na kuwaona wabunge na watendaji wengine wa serikali, tuzidi kushauriana na kufanikisha vifungu vyenye ukakasi usio wa lazima, kwa pamoja tuvirekebishe na tupitishe sheria ambayo itakuwa bora, haitalalamikiwa muda mfupi baada ya kupitishwa. Uchunguzi kwa wavamizi wa vyombo vya habari na wakati mwingine mikutano ya ana kwa ana na viongozi wetu wa wahariri au waandishi mmoja mmoja. Tuwie radhi ilipotokea tukatafsiriwa kuwa hatukutambua mchango wako kwa nia moja, kwa njia moja au nyingine, lakini kwa vyovyote vile iwavyo, wewe umekuwa waziri bora wa habari nchini, haijapata kutokea. Kwa mantiki hiyo, naomba wakati nahitimisha hotuba yangu utukubalie mara tu nikihitimisha, sisi Jukwaa la Wahariri Tanzania tukupatie tuzo maalum ambayo ni ya kwanza kutolewa na wanahabari kwa waziri yeyote hapa nchini. Hapa sio swala la waziri wa habari, hatujawahi kutoa tuzo kwa waziri yeyote nchini, lakini kwa ushirikiano tuliopata kutoka kwa Mheshimiwa Nape, basi tukaona angalau awe namba moja kupata tuzo ya aina hii.